Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Moja kati ya mafuta mujarabu sana katika maisha ya tiba. Silver oil kwanza kabisa inatibu pressure na ina uwezo wa kutibu matatizo ya kutanuka kwa moyo. Vitu vingapi? Magonjwa mangapi hayo? Magonjwa mangapi hayo? Na hili ni jambo la kitafiti. Inatibu moyo kutanuka na inatibu hypertension, pressure ya kupanda, au low hypertension, pressure ya kushuka. Unautumiaje? Unayatumiaje mafuta ya silver oil kwa mtu mwenye pressure au tatizo la moyo kutanuka? Chukua kikombe cha maji ya moto, kikombe cha chai, mnakijua? Chukua kikombe cha chai, weka nusu au robo tatu maji, alafu chukua matone 7. Matone 7 ni ujazo wa kijiko cha chai, yani teaspoon, sio tablespoon, sio kile kijiko cha kulia chakula, kile cha kukorogea chai cha sukari. Tuko pamoja? Chukua maji mle, jaza, weka, chukua kijiko kile mafuta, tia kwenye maji ya vuguvugu, maji ya vuguvugu, maji moto, kama vile ambavyo mtu kachemsha chai, kaiweka kwenye chupa, kamimina kwenye kikombe, anataka kunywa. Sasa maji yawe ya moto vile. Alafu chukua kijiko chako cha chai chenye mafuta ya zaitul fedha, mimina mle ndani. Alafu chukua ndimu mbili au limao kubwa moja, limao kubwa moja au ndimu mbili. Ukishindwa vyote, ukikosa limao kubwa, unaweza kuchukua malimao madogo mangapi? Mawili. Kamulia katika ile maji yako ya vuguvugu yenye zaitul fedha kijiko cha chai. Tumeelewana sawa sawa? Kama utapenda ongeza na kijiko cha asali ikiwa hauna ugonjwa wa kisukari. Tumeelewana sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Ukishachukua koroga, kunywa hivyo asubuhi kabla hujala chochote, baada ya nusu saa kunywa chai, kunywa hivyo mchana, kunywa hivyo jioni. Maana yake kila siku mara tatu kijiko cha chai kwenye maji ya vuguvugu, changanya na vipande viwili, amini, changanya na ndimu mbili au limao moja kubwa. Fanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi mchana na jioni, asubuhi mchana na jioni, kwa muda wa siku 14 au 21 au 29, Kwa watu wenye magonjwa ya presha mwisho siku 40. Kwa watu wenye tatizo la moyo mwisho wiki 8. Miezi mingapi? Miwili. Na kila mwezi nenda kapime uone moyo wako uko vile vile, ndo utaona maajabu ya Silver Tree. Lakini kuna wale watu wenye tatizo la unene, mafuta mengi katika mwili, ana shida ya cholesterol, ana shida ya ana fats nyingi katika mwili, amekuwa chibonge, mwili umekuwa mzito, ana mafuta mengi, mishipa ya damu haisafirishi damu vizuri. Utaratibu ni huu huu niliousema: maji ya vuguvugu, kijiko cha chai, ndimu, limao, ukichanganyia wewe unaondoa hilo tatizo biidhnillah. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah, tuseme tena inshallah. Silver oil unaweza kuyatumia katika kutibu vidonda vya tumbo, unaweza kuyatumia, lakini sharti lake utatafuta maziwa fresh ya ng'ombe ya kienyeji. Hapa ndio nieleweke sawa sawa. Utafute maziwa fresh ya ng'ombe wa kienyeji, glasi au kikombe cha maziwa asubuhi, na kijiko cha chakula cha mafuta haya, kijiko cha chakula cha mafuta haya, korogea alafu kunywa. Utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika tiba ya vidonda vya tumbo. Utafanya hivyo mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Na hii ifanye lisali moja kabla ya kula chakula chochote. Ikiwa asubuhi lisali moja kabla ya chakula cha asubuhi kwa maana ya chai, ikiwa mchana lisali moja kabla ya lunch, na ikiwa jioni ni saa moja kabla ya dina. Fanya hivyo kwa muda wa siku 21 mpaka siku 45, biidhnillahi vidonda vitakuwa vimeondoshwa katika mwili wako. Lakini pia mafuta haya yanakwenda kutibu tatizo la mifupa. Kuna watu wangu wanaumwa sana maumivu, wazee wale, wazee wenzangu wana maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, maumivu ya magoti, maumivu ya nyonga, maumivu ya vidole, mifupa kupasua ndani, miguu kuwaka moto. Kuna watu akilala usiku akitaka kwenda chooni lazima kwanza atafute timing kwenye kitanda, ashushe miguu chini ipate nafasi dakika 2-3, alafu aguse mguu mmoja mmoja kama anatafuta mahala pa kukanyaga pasipo na miba. Asimame huku anajipanga panga, na akisimama hapo kiuno na mgongo, miguu vyote havina amani. Na mwingine halali mpaka miguu ailoweke kwenye maji ya baridi. Hawa ni miongoni mwa watu wenye shida ya mifupa, iwe rheumatism, iwe osteoporosis. Unaweza kutumia Zaitul Fedha na ikakupa majibu mazuri sana. Vipi unaweza kuitumia? Chukua maji ya vuguvugu, weka kijiko cha chakula au kijiko cha chai kulingana na body weight yako. Chukua kijiko cha chakula au cha chai, weka kwenye maji ya vuguvugu, kunywa. Au chukua weka kwenye uji, kikombe cha uji, changanya na haya mafuta, kunywa. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, yale maumivu ya viungo yote yataondoka, miguu kuwaka moto itaondoka, kiuno kuuma itaisha inshallah, maumivu ya mgongo yataondoka, miguu kupasua itaondoka. Lakini kubwa zaidi, ukiwa una tatizo la ganzi, utakunywa mafuta haya kwenye maji moto au kwenye uji, ujazo wa kijiko cha chai au kijiko cha chakula, na utakuwa unachua mafuta hayo maeneo yanayouma. Sasa kwenye kuchua, chukua mafuta yako yapashe moto, alafu chua katika jointi zinazouma. Ikiwa unaumwa kwenye unyayo, kuna vitu vinachoma kama msumari kwenye unyayo wako unapata shida, tafuta ubao au kitu chochote kile kigumu ambacho kinaweza kusimama mguu wako, kipashe moto, kipande cha mbao au na plastiki au kitu chochote, kipashe kwenye makaa ya moto, kipashe kipate joto, alafu kiweke pale, alafu chukua mafuta haya paka kwenye mguu wako mpaka kwenye fundo mbili za mguu kwenye kiwiko pale, upake uloe vizuri, alafu nenda kakanyage katika kile chombo cha moto wakati tayari umepaka mafuta. Lakini usiwe mkali wa kukubabua ngozi, uwe mkali wa kuendelea kufanya nini? Kuyayusha ile mishipa ya damu. Kanyaga hivyo mara tatu, kwa maana weka kijiko kwenye moto, Ukishakuwa mara ya kwanza umekanyaga ukipoa, pasha tena mara ya pili ukikanyaga ukipoa, pasha tena mara tatu ukikanyaga ukipoa, umemaliza, unahamia mguu wa pili. Yani mguu wa kwanza na mguu wa pili, yote unafanya mara tatu tatu. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo jioni, huku unakunywa mafuta yako kwenye uji au maji moto kwa muda wa siku zisizozidi 7. Biidhnillahi hakuna maumivu ya joint. Tunapozungumzia Zaitul Fedha tunazungumzia mafuta yenye maajabu mengi kuliko unavyofikiria. Lakini Zaitul Fedha ni mafuta ambayo yanasaidia kubalance kwa homoni na kuongeza maji ama ute katika mwili wa mwanadamu. Kuna watu leo wana shida ya osteoporosis, joint bone fluid zile katika miguu, kwenye joint za kiuno na miguu na kiuno na miguu kuna kuwa na upungufu wa maji ute ute. Na kuna wababa wengine hawana fluidi na kuna kina mama wengine hawana fluidi. Fluidi ni ute ute, mshanielewa wazee wenzangu? Yaani mtu anakuwa mkavu tu hapati ute ute. Mtu anakwenda sokoni mara moja, akitaka kurudia shughuli ipo. Anaweza kuendesha gari kutoka hapa mpaka Sikonge, gari haifiki mwisho. Si mmenielewa wazee wenzangu? Yaani nguvu za kuendea Sikonge unazo, lakini una shida ya kupata ute. Yaani wewe ukohoi, ukikohoa kifua ni kikavu, akitoi makohozi. Raha ya kifua ukikohoa mara tatu na makohozi yatoke mara ngapi? Mara tatu. Wewe ukikohoa mara moja kohozi inayobakia ni kifua kikavu tu, kaa unaumwa ugonjwa wa moyo, kacha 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 mpaka mwenzio akwambia basi inatosha, tutaendelea kesho kukohoa tena. Si mmenielewa wazee wenzangu? Maana wazee wenzangu naye kunielewa wagumu. Magonjwa ya kifua watu wanaumwaga, si wakubwa tunaumwaga kifua na mafua sisi. Maana watoto naona wamenitolea macho, watoto wenyewe Samia hawa hata siwaelewi. Sasa moja ya kazi yake haya, unapokunywa kwenye maji ya vuguvugu yenyewe au kanywa kwenye uji kwa utaratibu ule ule wa kijiko cha chai, unakuwezesha kuongeza ute katika mwili wako, utakupa faida kubwa. Lakini pia mafuta haya yanatumika katika matatizo ya uvimbe. Labda mtu kafika mahala magoti yamevimba, kwa mfano wale watu wenye matatizo ya gauti. Gauti, mtu anavimba kwenye vidole, kwenye joint, anapata uvimbe, maumivu makali na uvimbe. Kunywa kwenye maji moto kama nilivyosema, lakini wakati huo utachua yakiwa umeyapasha moto mafuta yako ili kuondoa maumivu katika jointi zako. Kwa upande wa kina mama wale ambao wameingia katika menopause kabla ya umri, hapa naomba nieleweke vizuri. Wako wanawake wameingia kwenye menopause kabla ya umri. Mtu ana miaka 33, 35, kakoma ada yake ya mwezi. Sababu ya kukoma haijui, lakini ana dada yake ana miaka 46 anaendesha mwezi kama kawaida. Unajiuliza, kwani mimi naumwa nini? Au kuna watu ambao zinakatakata tu, anakaa miezi miwili mitatu mfululizo hazitoki. Nataka nikupe siri ya mafuta haya utakavyoyatumia, na yatakufanyia maajabu hujawahi kuona. Nenda kajaribu leo. Unachofanya, nunua vile vitambaa vya kufunika usoni wakati wa mwisho wa mwezi, jua mwezi unapoandama. Si mmenielewa? Mnavijua vile vitambaa vya kufunika usoni wakati mwezi umeandama, vile ambavyo vinakumizegeni macho vile, si mnavijua? Yaani mwezi ukiandama nyinyi macho sio yanauma, afu mnachukua vitambaa mnaziba. Sasa vile vitambaa vya kuzibia machoni vile, ili usiungue na mwezi. Watoto wa Samia nao hapa. Maana rais mwenyewe naye maneno ya mtaani anayajua. We kijana, mi mama, ukinizingua tunazinguana. Unafikiri watoto wake watakuwaje? Watoto wa sasa hivi, kizazi cha Samia hiki, ukiwazingua mnazinguana. Siwaelewi hata kidogo watoto hawa mimi. Sasa unachukua mafuta yako, kijiko cha chai, weka nusu, mimina juu pale kidogo, sawa sawa.
Mimina juu pale kwenye ile eneo ambalo utabandikia, utavaa usoni ili macho yasipate jua. Umenielewa? Unamimina pale kidogo. Wakati mwingine unachukua kijiko cha chai unakunywa kwenye maji ya vuguvugu asubuhi, mchana na jioni, na haya unachukua unabandika pale, unavaa kama vile unavyovaa miwani wakati ule wa mwezi umeandama. Sijui umenielewa? Lakini utakaa na hayo mafuta masaa 8. Kwa hiyo utachagua iwe mchana au usiku, utachagua wewe. Muda wa ukienda kujisaidia unaweza kujisafisha, ila usinawe na sabuni. Tumeelewana sawa sawa? Na usiwe katika ada yako ya mwezi. Tumeelewana sawa sawa? Vaa ile, kwa sababu unachotafuta wewe ni kuileta ada irudi ambaye imefanya nini? Imegoma. Utavaa. Huwezi kuvaa siku 3 mfululizo au 7 haijarudi. Yaani hata kama jini ndo alikuwa jini mahaba kaenda kafunga funga huko kazuia, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu itarudi upya, na hapo utaanza kupata ada yako ya mwezi kama kawaida. Ila angalizo, hii ikitoka usiikate, hata kama itatoka wiki 2 mfululizo, endelea kuiacha itoke. Wasiliana na sisi kama unahisi upungufu wa damu, tukushauri vitu vya kuongeza damu mpaka pale utakapoiondoa yote na mfuko wa uzazi urudi sawa. Tuko pamoja? Lakini mafuta haya yakitumika kunywa kwa utaratibu ule ule wa kukamulia limao na ndimu, unakwenda kuondoa uvimbe mdogo mdogo wa fibroids, yani mfuko wa kizazi, vivimbe vidogo vidogo. Unaenda kuondoa ovarian cyst, vijivimbe vidogo vidogo katika mfuko wa mayai. Unakwenda kuondoa mirija iliyoziba. Kuna wanawake mirija huwa inaziba, inafikia mahala unasikia mirija yake ya uzazi imeziba, hawezi kushika mimba. Mashaitani ndo wanafanyaga kazi hii. Anaweza kuweka uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, anaweza kuweka uvimbe kwenye mirija ya uzazi, anaweza kuweka uvimbe kwenye mfuko wa mayai. Ukitumia utaratibu niliyokuambia mwanzo wa kutumia mafuta ya Zaitul Fedha, ukayatumia mafuta ya Zaitul Fedha kwa kuyaweka kwenye maji ya vuguvugu, ukakamulia ndimu 2 au limao moja, ukawa unakunywa na ukiweza ukachanganya na asali, basi Mungu akipenda ndani ya miezi 2, kati ya siku 15 mpaka miezi 2, siku 60, nenda kapime, hakuna operation na mirija yote itafunguka kwa idhini yake. Kuna kina mama hawaonji msisimko wa Coca-Cola. Coca-Cola ni soda ya zamani, lakini kuna watu akinywa asikii chochote, mdomo wake una homa. Kuna watu midomo yao ina nini? Ina homa. Yaani utamu wote wa Coca-Cola yeye anahisi chungu, tena atakata kutapika. Utafanya utaratibu ule ule wa kununua vile vitambaa vya kufungia usoni, eh? Utapaka pale, utavaa masaa manane manane, siku 7, lakini usikutane na mwenzio katika safari ya kuelekea Urambo. Baada ya siku 7, masaa 8 kila siku, mwambie Baba Juma, njoo sasa twende Urambo. Akishafika nyumbani, wakati anataka kuwasha pikipiki, chukua kile kiti cha dereva, paka yale mafuta vizuri kwenye kiti cha dereva chote. Kiti cha dereva yule wa pikipiki, mumeo sasa, tumeelewana vizuri? Alafu mwambie kaa uone namna usafiri utakavyoanza. Yaani utakuwa unafika Urambo huku umesinzia. Hatari. Si mmenielewa? Hivi mnanielewa kweli nyie? Wewe unaishije bila kuwa na msisimko wa Coca-Cola? Na wallahi wako kina mama wengi wana ugonjwa huu. Sasa mafuta ya Zaitul Fedha yanakwenda kufanya hayo kwa idhini ya Allah. Lakini wale wenye tatizo la kubadilika badilika kwa hedhi, yani hedhi inabadilika badilika, hedhi inakuwa sio nzuri, mara inatoka mfululizo, mara inatoka mara kwa mara, mwezi mmoja inajirudia mara tatu mbili, mara wakati mwingine inatoka kila baada ya wiki, au anatoka mabonge mabonge, au imefunga kabisa. Nishaeleza namna ya kufunga. Matumizi ni kutumia mafuta haya katika maji ya vuguvugu, na utachanganya na ndimu 2 au limao moja, na unaweza kuongeza asali ukinywa Itakuwa tayari umetibu tatizo lako, na ni matibabu baina ya chupa 2 au chupa 3 zitakuwa zimemaliza matatizo yako yote ya mfumo wa hedhi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tuseme inshallah. Kina baba, kina baba, kuna shida ya simu kuto kushika antena, radio kuto kushika bendi vizuri. Kuna watu bendi zenu zinarudia FM tu 900. Yaani wakivunja sana bendi mwisho 900. Sasa ukikutana na 93.3 au 99.3 kama UFM, wewe tena ndio imekula kwako. Yaani uishiki wewe, uishiki hiyo radio. Sasa sio kazi ngumu. Chukua mafuta ya Zaitul Fedha. Chukua mafuta ya Zaitul Fedha, alafu nenda katika redio yako, chomoa antena ile au TV zile za chogo zenye antena, chomoa, alafu chukua kitambaa au mkono, paka mafuta, safisha ile antena yako ya TV vizuri, isugue mbele nyuma ile vizuri, isugue asubuhi na jioni kwa muda wa siku zako 7, 14 au 21. Sugua tu vizuri ile antena. Hata kama unaiona antena imekuwa ngumu, imekakamaa, endelea tu kuisugua asubuhi na jioni dakika tatu tatu, alafu fanya hivyo kwa siku 7 au siku 14 au siku 21. Baada ya hapo, chomoa antena vizuri, vunja bendi, tafuta station, utashika mpaka BBC London. BBC London. Utamsikia tu, mimi ni Zuhura Yunus na hii ni BBC London. Si mmenielewa wazee wenzangu? Utamuona tu pale, mimi ni Zuhura Yunus na hii ni BBC London. Yaani ushaingia London. Au utamuona bwana Kikeke pasema, mimi ni Salim Kikeke na hii ni BBC London, inakutangazia kutoka London. Utaona BBC zinashika tu pale, Zuhura Yunus na Kikeke unawadaka tu pale faster, unapata matukio. Utaona TV yako inashika Al Jazeera, TV yako inashika TBC, TV yako inashika Wasafi. Utaona kila kitu unaona tu. Ukitaka TV za vijana unaona, TV za wazee unaziona. Lakini kwa sababu antena inadaka nini? Antena inadaka nini? Mawimbi. Kwa hiyo mawimbi inadakwa kwa ile antena kusafishwa. Wazee wenzangu, mshanielewa. Kama unielewi, shauri yako. Kaga na maredio mabovu nyumbani yasiyokuwa na faida, kazi kuweka takataka tu. Lakini mafuta ya Zaitul Fedha yanatibu magonjwa ya mashaitani. Zaitul Fedha ni tiba nzuri kwa magonjwa ya sihiri. Zaitul Fedha ni tiba nzuri kwa magonjwa ya mashaitani. Na haya yanafanya kazi katika majini wa aina zote, ila kwenye jini mahaba inafanya vizuri zaidi. Yale majini matano makorofi, dawa hii inafanya vizuri sana, mafuta haya yanafanya vizuri sana. Na njia yake ni kunywa matone 7 au 3 katika maji ya vuguvugu. Unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Wakati huo huo utaweka matone 3, amini matone 7, kijiko cha chai kwenye maji ya vuguvugu ya kuoga. Una mashetani wanakusumbua kweli kweli, wallahi biidhnillah, mafuta haya yana tiba nzuri sana. Unafanyaje? Utapata chupa angalau 3. Angalau ngapi? 3. Moja iwe kwa ajili ya kuoga, moja iwe kwa ajili ya kunywa, na moja iwe kwa ajili ya kupaka. Nisikilize utaratibu utakaoufanya. Chupa moja au matumizi yako kwa siku yatakuwa ya namna 3. Kijiko cha chai utakitia kwenye maji ya vuguvugu nusu ndoo ya lita 10, yani maji yenye ujazo wa lita 5, yawe ya vuguvugu ya moto moto. Hata kama upendi kuoga maji ya moto, oga maji ya moto. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu unaoga kwa ajili ya maradhi. Chukua kijiko chako, tia katika maji ya moto, koroga vizuri maji yako ya vuguvugu yachanganyike na mafuta. Wakati huo ushaoga maji yako ya kawaida na sabuni na ushatakata. Tumeelewana vizuri? Haya, sasa unaoga kama maji dawa.
Chukua maji yako, jiogeshe kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kama umesuka zile nywele zako za gharama, unaoga passport size hapa sasa, funua manywele yako, funua yote ya manywele yako hayo. Hakikisha maji yanadondoka kuanzia utosini kwenda chini, mwili wote ulowane maji. Ukishamaliza hapo, usijifute na taulo. Kaa mahala au vaa kanga. Kama we ni mwanamume, vaa tu bukta na vesti, acha yale maji ya kukaukie mwilini yenyewe. Tumeelewana vizuri? Ukishamaliza hapo, chukua mafuta paka katika tundu zile mbili za faragha, tundu ya faragha ya mbele na tundu ya faragha ya nyuma, paka ya mafuta. Usipake kichwani, usipake miguuni, usipake mkononi, we paka hivyo tu. Alafu wakati huo huo, kitu cha tatu, utachukua kijiko cha chai utaweka kwenye uji au maji ya moto. Kijiko cha chai chenye hii dawa, weka maji kwenye uji au maji ya moto, koroga, kunywa ule uji au yale maji ya moto. Maji ya moto utakuwa unakunywa kwenye uji au maji moto utakuwa unakunywa mafuta mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Kama una dharura ya mchana kutokunywa, kunywa asubuhi na jioni, kwa maana usiku na asubuhi utafanya hivyo. Kuoga utaoga maji ya vuguvugu asubuhi na jioni. Kupaka utapaka asubuhi na jioni. Kama upo ndani ya ndoa, ruhusu safari ya kwenda Sikonge ifanyike. Malizeni safari za Sikonge, mshamaliza kaoge. Ukishamaliza ndo unapaka mafuta yako, unakunywa dawa yako, unaoga dawa yako, unalala. Fanya hivyo kwa siku 40, hakuna kibwengo anaitwa jini atabaki mwilini mwako. Lakini mafuta haya yanakuwezesha kumuona mchawi kwa macho. Zaitul Fedha ina uwezo kwa idhini ya Mungu kukuonyesha mchawi kwa macho yako, labda uwe kipofu. Unachofanya ni kupaka katika nyusi hizi za kope za juu hizi usiku. Lakini kama Muislamu nakushauri tawadha. Kama sio Muislamu oga, nawa, paka hayo mafuta, alafu nenda kakae kwenye kiti nje, tafuta mahala kaa. Au usiku mle mle ndani mwako, kama unaona nyumba inaingia ingia ina maajabu maajabu, we lala, zima taa alafu lala, au kaa kwenye kitanda, basi utaona maajabu. Ila uwe na moyo, uwe na moyo utakayokutana nayo, mimi simo. Uwe na moyo, na ikiwezekana chupa yako iwe pale pale karibu. Faida gani unayopata ukipaka mafuta haya? Kitu pekee kinachotokea, wewe utamuona mchawi, lakini mchawi hakuoni wewe. Kwa hiyo hata ukimuona anakuja karibu yako, inuka usogee, asikuguse. Yaani yeye atakuwa unamuona, lakini wewe hakuoni. Lakini mafuta haya yana uwezo wa kukagua chale za kichawi. Unawezaje kugundua kwamba mimi nimepigwa chale za kichawi mwilini? Mafuta haya unayasugua hapa kwenye shingo, chini ya kifua. Ukisugua eneo hilo, au kwa nyuma kwenye shingo kuelekea kwenye mgongo, kwenye mabega mawili, au unaweza kusugua kwenye paji la uso. Dalili ya kwanza ya kwamba una tatizo la chale, utaona eneo hilo linawasha na chale zitajitokeza. Wangapi wamefanya hilo na wameliona kwa macho? Mkono juu. Hao wengi kabisa. Hao wangapi? Nyosheni mkono ambao mmeona kwa macho yenu namna chale zilivyoonekana katika kipindi hiki ambacho mmekuwa mkipaka mafuta. Nyosha mkono juu. Hao ni baadhi ya watu. Wengine wale kule kina baba wameona chale kwa macho yao, sio story. Kwa hiyo tunaposema mafuta haya yana nguvu, yana uwezo, Mungu kayapa utukufu, tunamaanisha hatutengenezi maneno. Mafuta haya yana siri nyingi sana, yana uwezo mkubwa sana kwa idhini yake Subhana. Lakini mafuta haya ni kinga. Nunua chupa zako 2, 3 au 4. Jaza maji yako lita 20. Pigia deki nyumba yako yote siku ya kwanza. Pigia deki nyumba yako yote siku ya pili, chupa nyingine. Pigia deki nyumba yako yote siku ya tatu. Biidhinillahi nyumba yako inaweza kukaa mpaka miaka 20 mchawi hatoingia.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.